TEK HOME.
Kama huu ungekuwa ni mtoko ama kama ingekuwa ni darasa, basi kuna kitu ambacho tunakupatia kwa ajili ya kuondoka nacho, kwenda nacho nyumbani. Nyumbani kwako inaweza kuwa kichwa chako pia, inaweza kuwa akili yako ambayo unajua unaivalisha madini kila siku. Tech ni kifupi cha technology. Take Home ni sehemu ambapo teknolojia inaishi. Napenda kumpa nafasi mwenye shughuli yake atupe kila ambacho anatamani tuondoke nacho leo. Uko poa?
Bwana, mimi niko poa kabisa na shukuru mwezi huu mpya tumeuanza vizuri kama kawaida, kama kawa kama da washikaji zetu wanavyosema huko mtaani.
Yeah.
Na mimi uko fresh mzee, eh?
Navuta pumzi ya Mungu bure kabisa.
God is good.
Take Home inasikika kwa mara ya kwanza. Tuambie una drop na nini leo?
Kwa wale ambao tumekuwa tukizoea trend zile za YouTube na mara nyingi tunazizungumzia hizi, wasanii wamekuwa wakichukulia kama sehemu ambayo wanaweza wakapima uwezo wao, wakapima namna gani ambavyo wana perform vizuri.
Yep.
Kuanzia mwezi wa saba, mwezi huu ulioisha, YouTube wameondoa hiyo tab ama hicho kipengele cha trend kama ambavyo tulikuwa tukikiona pale mwanzoni. Zingatia hii ni kwamba sio kwamba trending haipo kabisa, lakini walichokifanya ni kuihamisha kwamba ukiingia YouTube pale hauwezi ukaona trend kama ambavyo ulikuwa unaiona mwanzoni.
Yeah, manake wameipa nguvu zaidi, sio?
Ngoja ni breakdown hapa. Sasa hivi hauioni kama ambavyo ilikuwa mwanzoni. Sasa hivi ukitaka kuona hiyo trend inabidi uingie kwenye charts.youtube.com, ambako sasa huko ukiingia kwa upande wa juu kabisa, kwa wale ambao wanatumia YouTube utaona kuna sehemu ya trending, kuna music videos, kuna songs, kuna artists na kuna sehemu pia kwa juu hapo upande wa kulia unaona sehemu ambayo unaweza kuziona charts kulingana na nchi mbalimbali, lakini kuna chart pia ya global, kwa unachagua.
Yeah.
Mara nyingi kwenye ile trend ya zamani mzee, tulikuwa tunashindana tu mumu, unasema mimi unajua nasumbua chart sasa hivi. Kwa hiyo sasa kama wewe ni mwamba kabisa, nenda pale kwenye global, kuna trending iko pale. Je, unaweza ukaa namba moja YouTube trending global ama nchi nyingine.
Du.
Kwa hiyo hapo unaweza ukakutana na hizo global, kuna nchi mbalimbali unaweza ukachagua Australia, Argentina, Canada, Marekani, Tanzania, Kenya, India na sehemu nyingine zote ambazo unaweza ukaangalia chati zake. Kwa hiyo ni kwamba zimeongezeka categories nyingine.
Noma sana.
Kuna weekly top songs, yani nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa wiki nzima. Na hizi bahati nzuri sana ukifungua kuangalia hii chart ina details, inakuonyesha kabisa last week ilikuwa namba ngapi, inakuonyesha imekaa kwa wiki ngapi kwenye chart, inakuonyesha pia imetazamwa mara ngapi. Na hizi wamezirank kwa views, zinaenda hadi views 100 zinafika. Kwa hiyo ni top 100 ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa wiki nzima. Lakini category nyingine ipo ni daily top music videos, yani video ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa kila siku. Pia kuna weekly top artists, wasanii wa juu kabisa kwa wiki. Kwa hiyo itategemea pia umechagua nchi gani. Kama ni Tanzania watakuonesha kwa Tanzania, kama ni Kenya watakuonesha kwa Kenya ni kina nani, au sio?
Yep.
Na nimeona pia kuna shorts, kuna vitu kama hivyo. Kwa kifupi ni kwamba wamejaribu kuiboresha zaidi YouTube ili kuondoa ile dominance ya kwamba YouTube algorithm ilikuwa mara nyingi inachagua nyimbo ambazo ni mpya, kwa hiyo ilikuwa inashindwa kutoa nafasi kwa nyimbo nyingine, na ndio maana unaweza ukakuta kwamba kwenye trend unaweza ukakuta walikuwa ni wasanii fulani fulani ambao wanajirudia mara kwa mara, ni kwa sababu ya umaarufu, yani popularity au kwenye YouTube. Kwa ndio maana ile algorithm inakuwa inachagua. Kwa mtu mwingine ukitoa video haiwezi kwenda kwenye trend, hata kama ina views nyingi haiendi on trend. Lakini sasa kwa sababu kuna chart hiyo, kuna ambapo wanaonyesha na views kabisa, nenda kwenye weekly top songs au nenda kwenye daily top songs utaona. Kwa hiyo ni chart ambayo imekamilika ambayo wameamua kuja nayo YouTube.
Binafsi unafikiria itasaidia kwa kuondoa hii trend ambayo ilikuwa na kila kitu sehemu moja na sasa hivi imewekewa categories kama ambavyo inaonekana kwa sasa?
Yeah, mi nafikiri itasaidia pia wasanii kufanya vizuri zaidi, yaani pia wasanii wengine ambao sio maarufu ngoma zao kuingia kwenye charts pale, ili mradi tu ziwe zimetazama zaidi. Itaonyesha hapo kwamba ngoma fulani inafanya vizuri bila kujali umaarufu wa msanii.
Noma sana.
Lakini nyingine pia ni kujaribu kuonesha local trend inakuwaje, kwa sababu pale kwenye Kwenye categories kama ambavyo nimesema, inaonyesha nchi, kwa unaweza ukachagua nchi tofauti na zamani ilikuwa inaweka tu kwa pamoja, kwa hiyo haijalishi ni nchi gani. Lakini waliona hii itakuwa ni bora zaidi kwenye kukusanya data ili kujua views, ukuaji, maoni ya watazamaji. Hizo ni sababu kubwa nadhani katika kutaka kuboresha tu, kuona kwamba sasa unaweza kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo sasa ukitaka kupata hizo charts na trend, ingia charts.youtube.com.
Alright. Heshima nimekukabidhi mikononi mwako. Ipokee na ujaze ujanja kwa ajili ya next week.
TEK HOME.